Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Tunachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua ili upate nafasi ya kuyafuatilia moja kwa moja. Inaelezwa kwamba idadi ya ndege zisizo na rubani zinazotumiwa na jeshi la Urusi imeongezeka mara 17. Waziri wa Ulinzi Sergei Shoigu anasema kwenye mahojiano na Mikhail Petrov. Anasema tumeongeza idadi ya mizinga karibu mara 6, tunaboresha na tunaboresha. Idadi ya ndege zisizo na rubani zimeongezeka mara 17 na idadi ya makombora ya ndege yameongezeka mara 17.5. Hakika inaturuhusu kukabiliana na siku zijazo kwa ujasiri, ingawa kazi ni ngumu, Shoigu alisema. Takriban watu 540,000 waliingia katika utumishi wa kijeshi chini ya kandarasi nchini Urusi mnamo 2023 na kuifanya iwezekane kuunda jeshi la akiba la vitengo 6, waziri huyo wa ulinzi alisema. Nikimnukuu anasema tuliajiri karibu watu 540,000 kwa huduma ya kandarasi mwaka 2023 pekee, ambayo ilituruhusu kuunda jeshi la akiba la vitengo 6. Leo ni askari waliofunzwa vyema ambao wanaunda kikosi chenye nguvu kiasi cha watu 50,000 wameingia jeshini mkataba tangu mwanzo wa mwaka huu na wanaendelea kuja. Jeshi la Ukraine lilishindwa kufikia hata safu ya kwanza ya ulinzi wa Urusi wakati wa uvamizi wake mkubwa, Shoigu alisema. Vikosi vya Urusi vilianza kufanya kazi kwa uangalifu kila siku kwa kutumia rasilimali zote, ikiwa ni pamoja na kikosi cha wanaanga, ndege za jeshi, ndege za kushambulia, askari wa miavuli, wanajeshi wa majini na silaha zenye usahihi wa hali ya juu, kwa sababu tulilazimika kugonga magari yaliyobeba vifaa vya kijeshi na risasi kwa njia za mbali pamoja na vituo vya mafunzo na askari. Hivi ndivyo hatua kwa hatua tulihakikisha kwamba adui alishindwa kufikia hata safu ya kwanza ya ulinzi, licha ya kutumia vikosi vikubwa na kuna safu mbili zaidi za ulinzi, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwa Shoigu, pia anasema wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakiwaacha wenzao waliouawa na waliojeruhiwa wakati wa kuondoka Avdiivka. Anasema tuliona kwamba hili ni eneo lenye ngome ambalo lilikuwa limechukua miaka 9 kujengwa. Hawakuwa wakitoa maiti, wakiwaacha waliojeruhiwa, waliacha kiasi kikubwa cha silaha na vifaa vya kijeshi, alisema. Lakini pia Shoigu anaongeza tena kwamba ndege zisizo na rubani za Urusi zinaendelea kufuatilia usahihi wa mashambulio ya makombora na ndege, zikibainisha shabaha na kupiga picha za angani. Tuna mfumo wa kudhibiti malengo unaofanya kazi kwa muda mrefu sana, hiyo ni mchana na usiku. Tuna droni zinazofuatilia usahihi wa makombora, silaha za anga zinazotumiwa, mabomu yasiyo ya kugawanyika, mabomu ya pamoja, mashambulizi ya moja kwa moja na kadhalika. Wanabainisha shabaha, mwongozo na bila shaka kuchukua picha za haya yote kwa wakati mmoja, Shoigu alisema. Akaongeza kuwa mpango wa vikosi vya Ukraine kufikia bahari ya Azov uliandaliwa na wataalamu nchini Poland na nchi za Baltic. Anasema adui alitakiwa kufikia bahari ya Azov, kupata tena bahari ya Azov, kukata korido ya Crimea, na yote yalipangwa na wafanyakazi wa kikosi kazi cha kijeshi. Kikosi kazi hiki kilikuwa kimeundwa na bado inafanya kazi karibu na ng'ambo, na karibu ng'ambo kwao ni Poland na Baltic, Shoigu alisema. Katika mahojiano hayo na mhariri huyo, Shoigu amezungumza mambo mengi kwelikweli. Shoigu, kumbuka, ni waziri wa ulinzi wa taifa la Urusi. Anasema tena mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi na wafanyakazi kwa pamoja walifanya kila linalowezekana kuachilia Avdiivka na hasara ndogo na ufanisi wa hali ya juu. Operesheni hiyo ilitayarishwa kwa uangalifu na kwa kina. Wafanyakazi wetu walifanya kila kitu kuhakikisha kuwa mashambulizi hayo tunafanya bila hasara yoyote, hata hasara ikitokea iwe kidogo. Waziri aliongeza kuwa wakufunzi wa Marekani na Magharibi walikuwa karibu kudhibiti vikosi. Waziri aliongeza kuwa Marekani na wakufunzi wa NATO walipanga kila kitu kwa uangalifu mkubwa kwa mashambulizi haya makubwa mwaka 2023. Ndio maana kushindwa kwao kulikuja kama mshtuko. Njia hizo, teknolojia na mbinu walizotumia katika maeneo mengine na kujaribu kutumia hapa kwa ujumla hazikufaulu kabisa. Hatuwezi kusema kwamba sayansi yao ya kijeshi imefikia urefu usio na kifani, Shoigu aliongeza. Lakini pia anasema mbinu na teknolojia za vita vya nchi za Magharibi si za kipekee au zenye mafanikio kama inavyothibitishwa na matokeo ya uvamizi wa jeshi la wanajeshi la Ukraine. Kwa kweli matokeo ya operesheni hii yalionyesha kuwa mbinu zao za Magharibi, teknolojia zao za vita sio za kipekee au zenye mafanikio, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kutaja sehemu moja ambapo walifanya angalau moja zaidi ya upungufu mafanikio kwenye operesheni iwe Afghanistan, Iraq, Libya au Syria, Shoigu alisema.
Aliongeza kuwa wanajeshi wa Urusi waliunda hali isiyoweza kuvumilika kwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine huko Avdiivka na Ukraine alilazimika kukimbia. Yote haya yanatuwezesha kusema leo kwamba tuliwakandamiza adui hadi ikabidi watoroke kwa sababu hali zisizovumilika zilitengenezwa. Jeshi la Urusi linakuwa na nguvu zaidi, lina vifaa bora, uzoefu zaidi na umoja kadiri operesheni maalum ya kijeshi inavyoendelea. Shoigu alibainisha, kadiri operesheni na uhasama unavyoendelea ndivyo jeshi la Urusi linavyokuwa na nguvu zaidi, lenye vifaa bora, uzoefu na umoja. Shoigu hajaishi hapo, pia anasema Ukraine ilikusanya brigedi 4 kwenye eneo la Krynky wakati ikipanga kuvunja ulinzi wa Urusi. Kwa heshima haswa kwa Krynky ilipangwa kuwa hatua kuu ya mafanikio, na vikosi vinne vya jeshi la wanamaji la 30 vilikusanyika hapo. Hizi ni vitengo vilivyo na vifaa vya kutosha, vilivyofunzwa vyema, vilivyopumzika vyema, ambavyo vilipaswa kubeba kupata mafanikio haya na kuunda msingi kwa ajili ya maendeleo zaidi na kupeleka vikosi. Kulingana na waziri huyo, majeshi ya Urusi katika eneo hilo yalizuia hilo kutokea. Pia anasema vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoteza takriban wanajeshi 3400 karibu na makazi ya Krynky kwenye mkoa wa Kherson. Tangu majira ya joto yaliyopita hadi leo, kwa hakika adui amepoteza takriban watu 3500, 3500, 3400 huko. Ikiwa tunazungumza hasa kuhusu Krynky, hii ilipaswa kuwa ni moja mafanikio makubwa, na brigedi 4 za 30 za Marine Corps zilijilimbikizia hapo, Shoigu alisema. Vilevile Shoigu anasema tena, safu ya ulinzi ambayo ilijengwa kabla ya shambulio la Kiukraine iliruhusu vikosi vya Urusi kuwaangamiza wanajeshi wa Ukraine kila siku. Huu si ulinzi wa kina tu, unaruhusu askari kufanya ulinzi wa nguvu, yaani kushambulia katika maeneo fulani na wakati huo huo kukata nguvu na silaha za adui. Kata chini na ufanye kwa ufanisi kwa msingi wa kila siku. Sasa kwa msingi wa kila siku. Waziri huyo aliwashukuru wajenzi wa barabara, watawala wa mikoa, meya wa Moscow na gavana mkuu wa Moscow. Alisema 80% ya njia ya ulinzi ilijengwa na uhandisi na vikosi vya reli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile kukombolewa kwa Krynky katika mkoa wa Kherson na wanajeshi wa Urusi hakuachi nafasi yoyote kwa wanajeshi wa Ukraine kutekeleza shambulio lililofanikiwa kwenye mwelekeo huo. Mhariri mkuu wa jarida la ulinzi wa kitaifa, mtaalamu wa kijeshi Igor Korotchenko anasema Jumatano. Jambo kuu ni kwamba tunashikilia madaraja ambayo vikosi vya jeshi vya Ukraine vilipanga operesheni zaidi ya kukera dhidi ya wanajeshi wa Urusi kwa kuongeza akiba na kuipanua. Ndio maana kuondolewa kwa daraja hilo kwa kweli kunaonyesha kuwa nafasi ya Ukraine kwa shambulio lolote, operesheni ambazo zinaweza kuleta mafanikio zimepunguzwa bure. Hapo awali waziri wa ulinzi Sergei Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa makazi ya Krynky kwenye mkoa wa Kherson. Katika mahojiano na mhariri mkuu Mikhail Petrov, waziri wa ulinzi alisema kwamba ukombozi wa Krynky kweli ulikomesha mashambulizi ya Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakijaribu kupata eneo la Krynky kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper baada ya bwawa la Kakhovka kuvunjwa. Wakazi wa eneo hilo walikuwa wameiacha jamii wakati huo. Wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakitumia vikosi vipya ili kupata nafasi kwenye daraja, lakini hawakufanikiwa kutokana na moto mkali wa mizinga ya Urusi. Rais Putin hapo awali alisema alishangazwa na mbinu ya Kiev ya kutuma wapiganaji wapya zaidi ya hayo, wafanyakazi waliofunzwa vyema kwa uharibifu. Kiongozi wa Urusi alisema mnamo Disemba 14 kwamba uwepo wa wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la Krynky utaisha hivi karibuni. Na hatimaye yamekuwa, lakini vyombo vya habari vya magharibi havizungumzi hili. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.